Hizi hapa ni tiba 10 zinazotokana na mbegu za maboga na ulaji wa maboga. Naona maboga yanatibu ugonjwa wa moyo. Kwa nini? Yana kiasi kingi cha madini ya magnesium katika mbegu za maboga, ambazo hizo mbegu za maboga zikiwa na hicho kiasi kikubwa cha madini ya magnesium huwa yanasaidia kuimarisha msukumo wa damu kwenye moyo na hivyo kusababisha mtu kuepukana na tatizo la ugonjwa wa moyo. Pili, huongeza uwezo wa macho kuona. Kwa nini? Kwa sababu mbegu za maboga kama unavyoyaona hapo huwa yanakuwa na wingi wa vitamini A na pia vitamini E, ambazo zote hizo husaidia kuleta nuru katika macho na kuyawezesha macho kuona vizuri kabisa. Pia mbegu kama unavyoziona mbegu za maboga hapo ni kinga ya kisukari. Kwa nini? Kwa sababu yana kimeng'enya kinachoitwa nicotine acid, ambacho hicho ndicho ambacho husaidia kuzuia mtu anayesumbuliwa na kisukari kupona tatizo la kisukari. Lakini pia ni dawa ya usingizi. Unaona mbegu za maboga zimeaminika kuwa na kimeng'enya cha L-tryptophan, ambacho hicho kimeng'enya cha tryptophan ndicho ambacho huwa kinaongeza usingizi kwa mtu mwenye matatizo ya mawazo au stress na kujikuta kukosa usingizi. Kwa hiyo anashauriwa atumie mbegu za maboga ambazo zinasaidia kuongeza usingizi. Pia ni dawa ya uvimbe. Wale wanaoathiriwa na uvimbe sehemu zozote zile katika miili yao au inflammation wanashauriwa kutumia mbegu za maboga, kwani hizi huondoa tatizo la uvimbe na pia huongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha. Kwa nini? Kwa sababu zina protini na pia zina kimeng'enya kinachoitwa omega 3, ambacho hiki kimeng'enya cha omega 3 huwa kinasaidia kuongeza production ya maziwa kwa mama anayenyonyesha. Dawa nyingine hutibu tatizo la tezi dume. Ulaji wa maboga huleta madini ya zinki, na madini haya ya zinki pia husaidia kuondoa tatizo la tezi dume. Pia tunajua kwamba huwa zinaongeza nguvu za kiume kwa wanaume. Kwa ulaji wa mbegu za maboga, kwa sababu zina protini, zinki na madini muhimu. Tunaona haya ni madini muhimu katika production ya sperms na hivyo kumuongezea mtu nguvu za kiume. Tiba nyingine ya maboga ni kwamba huwa zinaondoa msongo wa mawazo au stress. Unachoshauriwa ni kutumia ili upate kimeng'enya kinachoitwa serotonin kilichopo katika mbegu za maboga. Kwa hiyo jinsi ya kujitibu na kuondokana na hayo matatizo, unatakiwa uzichukue mbegu, zikaange, uzile, au unaweza ukazichemsha mboga lenyewe ukala.